Katika namna kusikia sauti yake, uingizwe katika namna ya kupambanua yale ambayo yanakuhusu, usimame kwa nguvu na afya ya kiroho. Haleluya! Ili ukapate kutenda kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ni hii. Yako mambo mawili niliyanena, acha niyarudie, niweke huo ufahamu, najua uko ndani mwako, lakini tuwekee mkazo. Tuna mambo mengi, lakini mahitaji yetu ambayo Bwana anataka tuyaangalia sana kwa habari ya kanisa la Bwana.
Uko ndani mwako lakini tuwekee mkazo.
Kanisa la Mungu ni nuru, ni nuru.
Tuna mambo mengi, lakini mahitaji yetu ambayo Bwana anataka tuyaangalia sana kwa habari ya kanisa la Bwana.
Yesu amesema kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Na akaja akasema na ninyi ni nuru ya ulimwengu. Lakini lazima kabisa kwamba mambo mengi, Yesu amesema kwamba Bwana ni nuru ya ulimwengu.
Kanisa la Mungu ni nuru, ni nuru. Yesu amesema kwamba ni nuru ya ulimwengu. Na akaja akasema na ninyi ni nuru ya ulimwengu la Bwana.
Tuyaangalia sana na waume zetu la Bwana. Lazima kabisa kwamba mambo mengi, Yesu amesema kwamba Bwana ni nuru ya ulimwengu.
Kanisa la Mungu ni nuru, ni nuru. Yesu amesema kwamba ni nuru ya ulimwengu.
Tuyaangalia sana na waume zetu la Bwana.
Na akaja akasema na ninyi ni nuru ya ulimwengu la Bwana.
Lazima kabisa kwamba mambo mengi, Yesu amesema kwamba Bwana ni nuru ya ulimwengu.
Kanisa la Mungu ni nuru, ni nuru. Yesu amesema kwamba ni nuru ya ulimwengu.
Tuyaangalia sana na waume zetu la Bwana.
Na akaja akasema na ninyi ni nuru ya ulimwengu la Bwana.
Kanisa la Mungu ni nuru, ni nuru.
Kanisa la Mungu ni nuru, Yesu amesema kwamba kupapasa liondoke.
Yesu amesema kwamba ni nuru ya ulimwengu.
Na akaja akasema na ninyi ni nuru ya ulimwengu la Bwana.
Tuyaangalia sana na waume zetu la Bwana.
Kanisa la Mungu ni nuru, ni nuru.
Mambo mengi, Yesu amesema kwamba ni nuru ya ulimwengu.
Yesu amesema kwamba umewe na watoto wetu, lakini
Tuyaangalia sana na waume zetu la Bwana. Jehanamu. Ndio maana
Jehanamu.
Ndio maana
Jehanamu.
Inayoangaza
Sana.
Mungu ananiambia wewe unakula mchicha kwa sababu hujasimama vizuri kwenye madhabahu yangu. Kuna wakati ulipata pesa nikakunong'onezea ukaziwake madhabahuni, ukaenda kuchukua nyama ukala. Sasa kwa hiyo nikasema basi kama napenda nyama, hebu mimi nisogeze mguu wangu. Kuna wakati namwangaliaga baba katika mwaka wa ule wa 2020 tulikuwa na ibada ya kusifu na kuabudu hapa, kama ni hapo kama sio hapo. Lakini kuna wakati alitufundisha hapa akasema hivi, kama wewe likaniingia, kama wewe unampangia Mungu kwamba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki cha Mungu, lakini hiki na hiki na hiki na hiki, alikuwa anafundisha kwa habari ya nguvu ya malimbuko akituelekeza hapa.
Nampa Mungu. Namwangalia, nikamwangalia, anasema hivi ya kwamba Mungu na yeye anasema basi kama umenichagulia kwamba hiki na hiki na hiki na hiki ndio nitampa Mungu, lakini hiki na hiki na hiki changu mimi na kuachia vitu vyako. Baba akatufanyia kwa ishara, akatembea anaenda huku akasema hivi ya kwamba Mungu sasa ndiye anasogea, anakuachia wewe mwenyewe mambo yako, uone kwamba utafanyaje na uone vile utakavyoishiwa na vile utakavyofiriziwa, maana yule anayekusaidia amekwisha kuondoka. Narudia sasa kwa ajili yangu mimi. Sasa Mungu ananinongonezea kwa vile ananipenda, si ananipenda? Ananipenda. Nimekuacha, si unapenda nyama? Si unapenda nyama wewe? Na ukaacha majukumu yangu ya muhimu, ukala hizo nyama. Sasa mimi nimeondoka. Nimeondoka. We pika nyama zako ule. Sasa hizo hela zipo, utanunua nyama. Basi ndio nakuja mimi mwenyewe taratibu polepole, napiga magoti namwambia Mungu naomba unisamehe, naomba unisamehe, nisamehe. Tukielewana, tukipatana, ananibadilishia sasa, nabadilishiwa. Na mimi nikwambie hivi ya kwamba wewe unaenda kubadilishiwa. Haleluya. Sionge hayo, nimetoa tu mfano. Lakini nasema hivi ya kwamba kama utasimama pamoja na yeye, kama umeingia mahali ambapo ni uzima wa milele, ina maana wewe unatembea pamoja na Bwana. Na kama unatembea pamoja na Bwana, wewe utakuwa kila chochote unachokihitaji. Hivi vitu vyote vilivyo hapa ni mali yako wewe. Kama vile tunaangalia kwa habari ya bustani ya Edeni kwamba Mungu alipoiumba alimpa Adamu kwamba bustani hii nakupa, ilime, ifanyie kazi, na vitu vyote vilivyopo hapa ni vyako. Alipomuumba mwanadamu mwingine sasa akiendelea kuumba, akibariki, akatuambia hivi ya kwamba nawapa hivi vyote ili kwamba mkapate kuvilima, muvitawale, muvile, ni vyenu, ni vyenu kila kitu, ndege wa angani, wanyama na ardhi na kila kitu. Niseme kwa tabasamu nzuri kutoka moyoni mwangu kwamba wewe ni tajiri, una mamlaka, una mamlaka ambayo Bwana amekupa, kwamba hakupungukiwa sio fungu lako, kushindwa sio fungu lako. Hiyo habari ya mchicha na nyama niachie, maana haya nimeongea mfano. Lakini nasema hivi ya kwamba kama wewe utamtanguliza Mungu katika mambo yake ambayo anakupa maelekezo kupitia neno lake na mtumishi wake anaposimama hapa, kama mimi leo nilivyosimama hapa, basi ukiyachukua, ukiyatii, ukienda nayo, ujue kabisa hivi ya kwamba kila kitu kinaenda kugeuzwa. Haleluya. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuingie katika kipengele cha tatu katika namna ya kuwaangalia watu wawili. Kipengele chenyewe kinasema hivi ya kwamba kuna uchaguzi unaokuja mwenyewe, unaochagua mwenyewe kulingana na vile ambavyo unalisikia neno la Mungu. Sasa wewe ambaye utasimama pamoja na Mungu, una sababu yako iko mahali hapa, utaisikia. Lakini wale ambao wanasimama karibu, wanasimama hawasimami na Mungu, sio wewe, hawasimami na Mungu, watakuwa katika namna ambayo wataishi maisha, wako hapa duniani lakini kana kwamba wako jehanamu. Wako hapo duniani lakini wako katika namna ya kwamba wako katika giza ambalo la maisha yao ya kila siku. Ninamaanisha nikiongea hivi kwamba utaishi katika namna ya kulia, utaishi katika namna ya manunguniko, utaishi katika namna ya kuchoka, utaishi katika namna ya kulaumu. Hutapata ule uzuri, hutapata ule mpenyo, kwa sababu umechagua kuishi katika namna ya maisha ambayo ni mabaya. Tunawaangalia watu wawili hapa, tena kwa kifupi kabisa tunapita, maana tunayajua na tunameyafundishwa, lakini acha tupite hapo. Tunapita kwenye kipengele cha tatu kinachosema hivi ya kwamba kutofautishwa Kiuungu, yaani kutofautishwa kiungu, ili kwamba maisha yako yabadilishwe, yatofautishwe, utakuwa mtu wa namna gani? Haleluya. Hapa tunawaangalia wafalme wawili. Tunamwangalia mfalme anaitwa Yoabu na mfalme anaitwa Yehoshafati. Yoabu ni mfalme wa Samaria kaskazini, na Yehoshafati ni mfalme wa Yuda kusini. Kwa hiyo sasa hawa wafalme wawili, hebu tuwaangalie kwa kifupi katika maandiko matakatifu. Ni nene neno hapa. Soma Nyakati wa Pili sura ya, niwekee Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 27 na 6 na mstari wa 27, ili tusisome some sana, uruke mistari mingi hapo, unisomee mstari wa 33 na mstari wa 34. Nyakati wa Pili 18, 26 na 27, mstari wa 33 na mstari wa 34. Niwekee, ninasoma katika jina la Bwana. Haleluya. Akasema mfalme asema hivi, mtieni huyo gerezani, mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema na mimi, hakusema na mimi. Akasema, sikieni ninyi watu wote, sikieni enyi watu wote. Kwa sababu masomo haya tumeyasoma mara nyingi, niwekee mstari wa 33 na 34 katika sura hiyo hiyo ya 18, mstari wa 33 na mstari wa 34. Na mtu mmoja akavuka upande kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kiungio cha mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari, geuza mkono wako uchukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Mstari unaofuata. Pigano likazidi siku ile, lakini mfalme wa Israeli akajiegemeza garini juu ya Washami hata jioni akafa, kama wakati wa kuchwa kwa jua. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii tunaielewa, maana tumefundishwa mambo haya tunayajua, lakini limekuja neno hili leo jioni hii kwa maana hizo mbili tu, kwamba hapa alikuwa ni mfalme Yoabu wa Israeli na mfalme Yehoshafati wa Yuda. Hawa watu walikuwa katika namna ya kupendana, wanatembeleana, wanafanya hivyo, wanaishia, wanafika. Wakati ukafika, huyu mfalme wa Samaria akasikia tetesi kwamba Washami wanakuja katika namna kufanya ya kupambana vita. Akamwita mwenzake huyu rafiki yake ambaye huwa wanashare mambo yao mengi, akamwambia njoo upande nami vitani. Kwa kifupi, akaja akakubali, akasema wewe ndio mimi na watu wangu ndio wako na wako ndio wangu. Kwa kifupi ni kwamba walipokuwa wamefika, lakini Yehoshafati akajisikia ndani ya moyo wake kwamba hili jambo haliko sahihi. Akamwambia, akamuuliza mfalme wa Israeli kwamba ina maana hapa hakuna manabii mpaka tuulize neno kwamba tuende au tusiende.
Manabii 400 wakaletwa, wakatoa hizo habari. Lakini habari yake ni kwamba tulisikia kwamba habari wakanena kwa uongo, kwa sababu pepo wa uongo alikuja akatia maneno hayo ya uongo ndani mwao. Wakasema kweni hakika mtashinda, kweni hakika mtashinda. Lakini bado Yehoshafati akasema hivi ya kwamba ina maana hakuna mtu mwingine hapa anayestahili kutunenea neno kutoka kwa Bwana. Akamwambia yuko Mikaya, lakini Mikaya huyu hawezi kunisemea maneno mazuri siku zote. Lakini hebu tumuite. Cha ajabu kilonishangaza mimi kwa leo, wakati ule nimejifunza mambo mengine, lakini na leo nimejifunza kwamba Yoabu, Mikaya analetwa. Mikaya anaambiwa hivi ya kwamba nitabirie nena neno, nikwe nikapigane vita au nisikwe. Mikaya anamwambia nenda, utapigana na utarudi kwa amani. Sasa kwa nini asiinuke pale pale? Anamrudia anamwambia nikuapishe mpaka mara ngapi ili kwamba upate kuniambia neno ambalo lina ukweli? Na akimwambia neno la ukweli, na ndio anarudi tena analalamika kwamba huyu Mikaya, mimi mfalme nilikuambia kwamba huyo ni nenei mema. Mpaka anainuka anapigwa. Kitu cha kuangalia pale ni pale Mikaya aliposimama akasema neno la Mungu. Akamwambia mfalme, ikiwa unasema haya maneno ninayoyanena ni ya uongo, sio kweli, mpaka ninapata adhabu ya kupigwa, mpaka unanikusudia kwamba nichukuliwe niende nikaingizwe tena jela, tena nilipewe chakula cha uchungu. Hapo sitaongea sana, maana baba alitufundisha sana. Lakini nasema kile kitu kimoja, akasema hivi hapo, ukirudi kwa amani. Maana mfalme wa Israeli aliwaambia wale watu waliomchukua kwamba muende naye mkamweke gerezani mpaka nitakaporudi kwa amani. Ndani mwake alikusudia kabisa hivyo kwamba nikirudi kwa amani nitamkuta, nitamchukua Mikaya, kama namuua, kama nafanyaje nitajulia hapo, maana amekuwa kikwazo changu, nitarudi kwa amani. Mikaya na yeye anasimama anasema, mfalume, ukirudi kwa amani, Mungu mimi hajasema pamoja na mimi, lakini kama kweli Mungu amesema pamoja na mimi, wewe hutarudi kwa amani. Sasa Mikaya na Yoabu, aliyekuwa na neno la Mungu akaishi ni nani? Jibu la haraka ni Mikaya. Kwa sababu Yoabu alisema, lakini kwa sababu hakusema neno la Mungu. Ninarudia hapo, kwa kuwa hakusema neno la Mungu, kwa vile alisema maneno ambayo hayatokani na Mungu, kwa sababu vita hiyo anayoenda kupigana Mungu hajasema uende au usiende. Alikuwa bado angali anasikiliza, akachukua maamuzi yake mwenyewe ya ndani mwake akayafanya, na akatafuta na mwenzake akaweza kufanya hivyo. Hakurudi. Tumesoma hayo maandiko matakatifu kwamba mfalme wa Shami alisema mtakapoenda sio vita mtakwenda kupigana nayo, sio ya mdogo wala sio ya mkubwa, lakini ni mfalme wa Samaria ndiye naye mtaka tuafe basi. Hata kama amekuwa na mashaka moyoni mwake, akasema hivyo kwamba basi labda hii vita inanilenga mimi, lakini naenda tu kishingo, kwa vile basi ndio hivyo, kwa ile roho ambayo haiko ndani mwake, haina neno la Mungu, haina nguvu ya Mungu, haina silaha, akajipeleka huko. Hata kama amejibadilishia mavazi, akamwambia mfalme wa Yuda Yehoshafati, wewe sasa uvae mavazi yangu. Kwa nini akamwambie kwamba uvae mavazi yangu? Kwa sababu kuna kitu kilichokuwa kinamwambia Mungu, kinamwambia ndani mwake kwamba katika safari hii hautakuwa salama, unalengwa wewe. Ndio akasema basi hebu nijihami katika hivi, acha ninene. Yako mambo magumu ambayo Mungu anaweza kuyatenda kwa ajili yetu sisi. Katika akili na ufahamu wa kimwanadamu ukaona kabisa hivi ya kwamba hili jambo ni gumu, lakini limewekewa msisitizo na Mungu mwenyewe anajua akufundishe katika hilo, na akikufundisha katika hilo ndio ufanikiwe. Kumbe unaweza kuleta sasa ujanja. Kuna ujanja wa kiroho. Niambie ujanja gani na kwa nini huo ujanja? Sauti inaweza ikakujia wewe ikasema, mpaka sasa hivi juma lilipoisha maombi ya kuomba na kufunga, siku zitafika tutaomba na kufunga. Inakuwaje sasa hii? Hili la huduma hili lina siku 7. Jumatatu nitakula, Jumanne nitakula, Nitaanza Jumatano ile siku ambayo tunakusanyika hapa, na hata ile Jumatano nitakunywa viuji asubuhi. Ili sasa nikifika nikisikia hayo mafundisho, hilo juma limeanza na hayo maneno, sasa nitaendelea mpaka nimalize siku 5, badala ya 7 nitafanya 5. Wakati mwingine unajisikia kabisa uko dhaifu kabisa, ukasema basi hata hivyo na Mungu mwenyewe ananiona. Lakini kwa sababu sio mapatano, kwa sababu sio mpango, kwa sababu sio hitaji, kwa sababu sio wakati huo, inakufikia katika namna unajipangia wewe mwenyewe. Ndio kilichomkuta Ahabu. Alipanda akafika kwa ujanja wake na akili na ufahamu wake wa kimwanadamu, akabaki kwa kubahatisha tu, wala hajajua kwamba ni Ahabu wala ni nani, upia mwili wake akafa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu ya kiroho kuna kifo cha kimwanadamu chini cha kawaida kabisa, lakini hatari kubwa ni kufa kifo cha kiroho. Na kufa kifo cha kiroho maana yake ni nini? Ukipoteza maono, ukipoteza mafunuo, ukipoteza kukaa kwenye uwepo wa Mungu, ukipoteza kujitoa, ukipoteza kujizabihu, ukipoteza kusikia sauti ya Mungu, ukipoteza kusikia kuwa mwana wewe, sasa hicho kiroho chako kimelala. Sema tu amina. Amen. Hallelujah. Hapa sasa niko na mambo mangapi ambayo ningetaka tuyaombe. Nina kipengele kimoja hapa na kiacha kwa habari ya upande wa kanisa la Mungu sasa. Kinachoita hivi hivi ya kwamba watu ambao wako katika ufalme wa Mungu, wako ndani, wametoka mautini, wameingizwa katika ufalme wa milele, wana maono. Tumemwona Bwana Yesu, tunaliona na kanisa la Bwana. Haya tutajifunza wakati mwingine. Tusimame. Simama kwa miguu yako hapa. Tumshukuru Mungu kwa somo hili, kwa neno hili fupi ambalo tumejifunza, na tumkaribishe Baba atuombee neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu wetu Bwana, haleluya, inahuisha roho yangu, haleluya, ninakusifu Baba, shukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, Mungu wetu, haleluya, kusisha Bwana yangu, haleluya, na kusifu Yesu, kushukuru Bwana, kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu ya Yesu, juu, mikono yangu Bwana juu, haleluya, na kusifu Yesu, shukuru Baba, kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu Yesu juu, haleluya,
Neno lake lina nguvu, lina makali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, nalo lina uwezo wa kugawanya nafsi na kupenya katika mifupa na kugawanya yale yaliyofichika makusudi ya moyo wa mwanadamu. Kama neno la Mungu halipati matokeo katika maisha yako, unawekwa katika kundi la waliolala, waliolala katika roho, wanaosinzia na wanaolala. Unajuaje kwamba mtu huyu amelala? Neno la Mungu halina matokeo katika maisha yake. Ni pale ambapo kila sauti ya Mungu inachosema kwako wewe hupati mguso wowote. Hivi ndivyo unavyoweza kushangazwa, mtu anaishi maisha yasiyopokea badiliko lolote, yale ya dhambi na hatia, yale ya udunia hawezi kuyapambanua, haisikii sauti ya Mungu ikimwambia hii sio sehemu yako. Unajuaje kuwa neno la Mungu halina matokeo kwa maisha yako? Ni pale ambapo ulikuwa na huduma inayokupa changamko kila unapojihusisha nayo nyumbani mwa Mungu, na huduma hiyo inakuwa si kitu kinachokupa furaha wala changamko tena. Neno la Mungu limenyamaza, halipenyi katika moyo wako tena. Unajuaje kwamba neno la Mungu halipati matokeo kwa maisha yako? Ni pale ambapo ulikuwa na changamko la kuwako nyumbani mwa Bwana, kama Daudi anenavyo, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Lakini sasa kwenda kwako nyumbani mwa Mungu inakuwa mzigo kwako, inakuwa ni kitu kisicho na thamani. Amenena mtumishi wa Mungu hapa juu ya yale ambayo yamempa changamko siku zote, kushinda nyumbani mwa Bwana, kuweko hapo mchana kutwa, usiku kucha, ikiwa ni kwenye mavumbi, ikiwa ni katika hali ambayo sio rafiki, lakini katika uwepo wake ndicho kitu kinachokupa changamko la pekee. Inua hiyo mikono yako yote miwili juu. Hiki ndicho ninacho tamani, mguso wa sauti yake uje juu yako. Neno lisipokuwa na nguvu, dhamiri yako haiwezi kukupeleka mbali, inaweza kufa wakati wowote. Neno la Mungu linakuwa kinga ya dhamiri yako. Baba, nakusihi, nikitazama nyuma na kuona nyakati zile ambazo Ibrahimu alishinda kukiwa hakuna neno lililoandikwa. Isaka na Yakobo walijua njia sahihi ya kuiendea kukiwa hakuna maandiko yaitwayo Biblia. Yusufu akapewa shuhuda zake kukiwa hakuna maandiko yaitwayo Biblia. Lakini nini kinawapata watu wa kizazi hiki? Watu ambao dunia inawapigia kelele zaidi kuliko sauti ya Mungu ndani yao. Watu ambao mahitaji yao yanapaza sauti yake zaidi kuliko sauti yako katika maisha yao. Watu ambao dhoruba zinavuma zaidi kwa mvumo wa kelele na sauti yake kuliko ile sauti ndogo ya utulivu ndani yao. Jioni hii nakusihi, e Bwana, kwa kupelekwa kwa neno lako toka madhabahuni pako, turejeze katika fungamano la kuisikia na kuipokea sauti yako tena, sauti iliyofichika katika neno lako.
Nayo iwe uponyaji, iwe ukombozi, iwe njia, iwe kweli, iwe uzima. Asante kwa kulituma neno lako ili lituponye na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Tamka pamoja nami, sema: E Bwana, kwa msaada wa Roho wako, sauti ya neno lako na inipe mimi kuyaona matokeo ya mapenzi yako makamilifu. Nena na dhamiri yangu, nena kwa Roho wako ndani yangu mimi, kwa kila jambo linalonizunguka, yale ya afya njema, yale ya ulinzi, yale ya kibali, yale ya dhambi na hatia, yale ya uzima wa milele. Nena nami, niko tayari kusikia. Nena nami, nami niponywe, maana wewe Bwana ulilituma neno na mtu akaponywa. Malaika wako nao wanaisikia sauti ya neno lako na kuitenda sauti ya neno lako. Leo hii, saa hii, kila uumbaji uisikie sauti ya neno lako, maana kwa nguvu ya neno lako uumbaji wote unashikamanishwa. Jioni hii ya leo na nena na uumbaji, lisikie neno la Bwana. Shirikiana nami kunitendea mema katika jina la Yesu. Jioni hii ya leo, chochote kile kinachonipinga natamka kinyume nawe, lisikie neno la Bwana. Ameamuru niinuliwe, nipewe kuinuliwa. Ameamuru kibali, nipewe kibali. Ameamuru ulinzi, nipewe ulinzi katika jina la Yesu. E Bwana, kama neno lako lilivyomjilia Ezekieli, leo hii nakusihi, neno lililouvaa mwili, wewe mwenyewe Yesu, fanya majilio, fanya tembeleo kwa ajili yangu, fanya tembeleo, fanya majilio, fanya tembeleo, fanya majilio nyumbani mwangu, kazini mwangu, fanya majilio, fanya tembeleo, fanya majilio, fanya tembeleo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakusihi pale ambapo maneno yake hayakusikilizwa na awaye yote na hayakusikika kwa jambo lolote, kinywa chake kinapofungamanishwa na sauti ya neno lako, matokeo inayadhihirishwe katika maisha yake. Katika mwezi huu tunapongoja kuona utukufu wako, ufanye moyo wake kukutana na mdhihirisho wa yote yanayotakikana ili utukufu wako uje juu yake. Bwana, neno lako lilimjilia Mikaya, nalo halikuanguka udongoni.
Yehoshafat alipolishika akaliandama, aliponyoka katika mauti. Leo hii neno lililomjia Ezekieli na limjilie yeye akuaminie jioni hii. Limjilie, limjilie, limjilie. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Mikono hii inapewa yale ambayo haikuyastahili, mambo ambayo hukustahili, mambo ambayo haungethubutu kumwomba Mungu kwa ujasiri ya kupatia hayo. Kuna mikono inayopewa hayo na Bwana jioni hii. Kwa wewe ambaye yamekuwako mengi yanayokupinga, kila hatua ya mema unayoichukua unaisikia sauti inayokupinga ndani yako, inakupinga wazi kwamba haya sio kwa ajili yako, haya wewe hautathubutu, haya wewe hautapokea. Na hivi karibuni umefanya uamuzi wa kuyafungamanisha hayo na utukufu wa Mungu. Naisikia sauti ya Bwana ikinena, kila atakaye kupinga atakuwa anampinga yeye, na mara hii sauti na makusudi yake hayawezi kuzuilika tena juu yako. Thibitisha katika maisha yake, e Bwana, kwamba maisha yake yana mafungamano na utukufu wako. Kila sauti inayompinga ifumbe kinywa chake sasa. Rejesha makali na nguvu ya sauti ya neno la Mungu moyoni mwake sasa. Aanze kuyafurahia yale yote yaliyo ya nyua za Bwana, aanze kufurahia yote ya huduma ulizompatia, aanze kuisikia sauti yako ikimtenga na yale yote yaletayo giza, aanze kuona uzuri wa kwako wewe pande zote za maisha yake. Rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha uzuri wa sauti yako katika maisha yake. Ombi la mwisho ni kuongoze. Hili ni ombi la watu ambao wana kiu na shauku ya kutaka Mungu awainulie viwango vya namna wanavyoweza kusemezana naye. Weka uzingativu kusemezana, sio wewe kusema kwa Mungu tu alafu huna kusemezana na Bwana. Utasemezana naye hata katika ukimya, utaonekana kama husemi chochote, lakini Roho Mtakatifu atakuwa na ushirika wa kusemezana na Bwana. Inua mikono yako, omba nami, sema: E Bwana, kwa rehema na neema nifanye kuwa mmoja wao walioitikia na kupokea mwaliko wako huu pale uliponena, haya njoni tusemezane, leteni hoja zenu zenye nguvu ili mpewe haki yenu. E Bwana, Nakaribia kiti cha enzi, si kwa wingi wa maneno yangu, bali kwa kazi ya msalaba. E Bwana, nakusihi malango ya chumba cha kiti cha enzi cha kusemezana na Bwana yafunguliwe kwa ajili yangu, yafunguliwe kwa ajili yangu, yafunguliwe kwa ajili yangu. E Bwana, nisiondoke hapa, nisemezane nawe, nifunulie siri, nifunulie mambo yaliyo magumu asiyoyajua awaye yote. E Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa kazi ya msalaba, napokea haya, napokea, napokea, napokea katika jina la Yesu. Jina lako ni Amina na kweli. Mtendee yale ya ahadi zako uliponena, njooni tusemezane. Mtendee, kwa kuwa wewe si kama sanamu zenye macho hazioni, zenye masikio hazisikii, zenye pua hazipumui, zenye kinywa hazineni. Wewe uliyeliumba sikio, haiwezekani wewe mwenyewe usijue thamani ya kusikia. Wewe uliyeliumba jicho, kamwe haiwezekani wewe mwenyewe usijue uzito na thamani ya kuona. Na wewe uliyemuumbia mwanadamu kinywa, kamwe haiwezekani uwe wewe mwenyewe huneni. Asante Bwana Yesu, kazi ya msalaba ipate ijara yake juu yake. Ndivyo tafakari za kichwa chake na tafakari za moyo wake na maneno ya kinywa chake yasemezane na yale yaliyo katika fumbo la moyo wako uliye Mungu wake. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ani wewe Yesu wa utukufu, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu. Utukufu, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wako wa, ni wewe Yesu wako waabudiwa, ni wewe Yesu wako wa, ni wewe Yesu, Uaminifu wako ni ngao na kigao. Anaheri kila akutumainie, maana kamwe hataona kutahayari. Tutimizie tena nyapo zako na ahadi zako zilizofichika katika maandiko, kwa kulifikiliza neno lako, kwa kudhihirisha yale yaliyo utukufu wako. Mikono hii na irejee katika njia waliojia wakiwa wamebeba majawabu uliowapatia toka madhabahuni pako, yale yatakayofanya waishi wakikumbuka mwezi huu kwamba ni mwezi uliochagua kujitukuza katika maisha yetu. Mioyo yao ikabubujikwe na furaha ya chemichemi za uwepo wako na maelekezo ya sauti yako. Kwa kila mmoja wao atakayeyaishi akayatii hayo, dhihirisho wa mkono wako wa hakika kamwe usitengwe na maisha yake. Pokea wewe sifa, shukrani na utukufu kwa yote unayotutendea. Vivyo hivyo yatende katika maisha ya kila mmoja wao aliyewasilishwa kwa kuja na kuletwa madhabahuni pako kwa njia hii, kwa kila document, kila picha, kila sauti ya maandishi, kila taswira, chumvi kwa agano la chumvi, maji uliyotupatia yawe maji ya madhabahu, na kila chenye uwezo wa kuhifadhi mguso wa uwepo wako, mkono wako usiokuwa na umbali Baba, na unyooshwe juu yao. Watenge na vifungo, watenge na huzuni, watenge na magonjwa na maradhi, watenge na giza na anguko, watenge na maisha ya misiba na machozi, watenge na kila hali ya kukemewa na vifungo vya giza na ufukara. Walete mahala pa nuru ya kuwako kwako wewe pande zote za maisha yao. Na wewe uliye Bwana na Mungu, uwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hallelujah. Kwa wale wote ambao ni watenda kazi, kumbuka tunakutana katika siku ya mkesha Ijumaa hii, na kila mmoja wetu naamini kwamba uko katika ufahamu wa kina moyoni mwako kwamba katika majira ya majuma yale ya kalenda ya majuma ya kiunabii unahitaji kutazamia zaidi ya kile unachokitarajia. Baba, tunakuabudu kwa matoleo yetu. Nani mwingine astahilie kuabudiwa kama si wewe? Wewe ndiwe uliye yote katika yote. Tunakuabudu. Kubali na kupokea toka mikononi mwetu vipawa hivi vilivyo vichache kati ya utele wa mengi uliotubarikia kwayo, na viwe ishara ya sauti ya mioyoni mwetu ya watu wanaokuabudu, wanaokupenda na kukuadhimisha mno pande zote za maisha yetu. Hivi ndivyo baraka yako isifarakane na maisha ya kila mmoja anayekuabudu kwa njia hii. Na hivi ndivyo kila kinachotolewa kikafae kuwa baraka katika kila eneo la ufalme wako kitakakogusa. Asante, kwani daima hatutatengwa na sauti za watu wenye kushukuru, kwa kuwa zaidi ya vile tuwazavyo na zaidi ya vile tunenavyo ndivyo daima itakavyotendeka, katika jina la Yesu Kristo, Amen.